Zama
Mm.
nimepiga windo akili yangu, nimegundua kuna virus ambao wapo kwenye maisha yetu, aidha tusipowashughulikia huku mbele tunaenda kuzua majanga makubwa sana.
Eh, virus vipi?
Naona hichi kitu kwa sababu so mara ya kwanza wala so mara ya pili na wala so mara ya tatu na wala tena so mara ya nne, so mara ya tano, ya sita, saba, nane mpaka tisa mpaka 10. Umeona? Hii tunaweza tukaita ni jambo endelevu. Hivyo basi mi nimeona nisiwe tena mkimya, nikuambie tu. Labda wewe utajua namna gani ya kusolve haya mambo, kwa sababu hata hivyo tatizo linaanzia upande wako. Yaani hawa virus wapo upande wako wewe. Wapo upande wako wewe kwa nini?
Mm.
Umeona? Mimi na wewe ni wapenzi, si ndio?
Mm.
Na kama sisi ni wapenzi, inamaanisha watu wanaotuzunguka wanajua sisi ni wapenzi.
Mm.
Umeona? Sasa haiwezekani tukaa sisi wapenzi tunapendana tunafurahi, afu watu wengine wananuna. Umeona? Yaani kwa nini mtu unanuna? Au kwa nini mtu unaninunia? Umeona hicho kitu? Yaani inakuwaje kwaje wewe unatoka huko au zewe inavyokukuta unakuwa tu ni mtu wa unaonekana una chuki. Umeona? Hiyo sikuzungumzii wewe. Ila ninavyosema mimi kwamba kuna chuki ambayo ipo miongoni mwa watu wako. Yaani kuna watu hawapendi kuona sisi tupo pamoja.
Mm.
Umeona? Wanataka kuona sisi tumeachana.
Wewe umemsikia nani anasema hivyo je?
Mimi naona.
Unaona umeambiwa, unaona umemsikia mtu, unaona unaonaje? Yaani nataka kujua umetumia njia gani kujua hivyo vitu ambavyo wewe unavisema. Unajua hivyo vitu ni vizito. Mimi sijawahi kwa upande wangu kumsikia mtu anakukrush wewe au anakuchukia wewe au anakuambia Zama sijui nini na hamna. Ndio kwanza wewe unaniambia, yaani haya maongezi unayoongea masikioni mwangu ni mapya. Yaani umenishangaza.
Kwa kwamba wewe umekuwa kipofu, huoni mimi ninayotendewa.
Kakutendea nani mpenzi wangu, niambie mimi.
Rafiki zako wana chuki na mimi.
Wanachuki wamekwambia nini?
Sasa mimi sinawaona, yaani nawaona kabisa hawa jinsi walivyo wananichukia na hawataki. Labda mimi naona hata wakija nikitoka jinsi wanavyoniangalia, nikipita hivi jinsi wanavyoniangalia, yaani wao ni watu wa kunitolea tu mimi macho. Umeona?
Kwa hiyo umepima chuki ya mtu kwa kukuangalia. Ah.
Sasa wewe chuki unaionaje kama mtu tu akikuangalia hivi unaona kabisa jicho lake lina mgagaziko?
Sasa kama wewe humchukii atakuchukiaje? Anakuchukia kwa nini? Wewe humchukii. Wewe utakuwa tu umejihisi kiukweli.
Kwa hiyo unavyoona wewe marafiki zako wapo sana mimi. Yaani wao walivyo wapo sana
Wewe una gubu, una hila wewe.
mimi.
Una hila.
Kwa nini useme hivyo?
Kwa nini wewe uwaone hivyo?
Mimi watu nawakuta mmekaa pale. Umeona? Mmekaa zenu nje, mimi narudi kwenye mambo yangu. Nakuja, nafika pale, naingia zangu ndani, watu wananitolea macho. Kwani wanitolee mimi macho?
Jamani, watu mkiwa mmekaa, akija mtu mwingine, si lazima mumfesi yule anayekuja. Lazima uangalie, kwani wale machizi au hawana akili au vipofu wale au viziwi.
Aya, mbona hawaongei chochote?
Wewe unataka waongee nini? Wewe unataka waongee nini?
Waongee chochote.
Sasa hiyo ndio shida yako wewe. Hapo hapo kwenye chochote ndio shida yako wewe, ndio maana wale unaona hivyo haongei chochote kwa sababu wewe unagubu. Wewe mume wangu unagubu.
Kwa hapo wewe unakuwa unawatetea au unanielewesha? Mimi unajua sijakuelewa.
Siwatetei, hayo ndio mapungufu yako. Mimi nina mapungufu yangu na kila binadamu ana mapungufu yake, lakini wewe unagubu
Yaani kitendo cha mimi kusema wale hawaniongeleshi chochote ndo nimekuwa ninagubu.
na una hila. Kwa nini unalalamika?
Kwamba wewe unaona saa watu kutonisalimia mimi au vipi?
Kuna muda wewe mwenyewe ukisalimiwa huitikii vizuri. Sasa kwa nini watu waendelee kukusalimia? Unasalimiwa unaitikia chini chini. Sasa mtu anahisi labda hujaitikia. Sasa mtu unasalimiwa unaitikia chini chini.
Yaani mimi nipo kwangu bado tena nipige kelele kama naibiwa.
Ah, sio vizuri bana baby.
Inakuwaje? Eh?
Sio vizuri.
Wao ndio inabidi wapaze sauti ili niwasikie. Mimi sio lazima nipaze sauti kwa sababu wale
Sasa wale sio watoto wadogo, huwezi kuwapigisha kelele pia.
kwa hiyo kwamba kama mimi naitikia kichini chini ndio ifike hatua tuwe tunatazamana tu hivi.
Sasa wafanyeje?
Si ndio?
Wanahisi labda hutaki kusalimiwa kwa sababu hujawafukuza. Ungewafukuza usingewaona pale. Wao wenyewe wakubwa wanaelewa na ni watu wazima na ni waelewa. Mbona hawaachi kuja japokuwa wewe huitikii salamu, japokuwa vyote hivyo vinavyoendelea chini chini, mbona hawaachi kuja? Lakini wanajua mapungufu ya kibinadamu kwamba wewe naye una mapungufu yako na wao na ya kwao na mimi na ya kwangu, lakini sisi maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
Kwa nini mimi ndo niwe na mapungufu? Yaani wao wasiwe na mapungufu niwe nayo mimi.
Wewe una hila, una gubu.
Umeona hayo maneno yako unaongea? Wewe inaonyesha kabisa wewe unawajaza wale ukiburi. Yaani wewe unaungana nao wale kutoniheshimu mimi. Ifike hatua sasa hivi wao wananitolea tu macho kunisalimia wanisalimie, eti unaniambia nilikuwa naitikia kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kwa hiyo kwamba yani mimi nianze tena kupiga kelele kila napoambiwa salamu na mtu.
Mimi siwezi kuwajaza chochote, siwezi na sijawahi na sio tabia yangu.
Eh?
Sisi tunaendelea na vitu vyetu vingine.
Sasa wawe na adabu.
Sasa
Sijui umenielewa? Yaani wawe na adabu. Wajue kabisa huyu ni mme wako. Sawa? Wanapokuja mimi siwezi kama nimetoka kwenye mambo yangu nimechoka. Alafu eti tena nianze kupiga kelele.
basi wewe utakuwa una chuki nao, sio bure. Utakuwa una chuki nao kwa sababu haiwezekani lawama zote ziwe za kwao. Wao mbona watoi lawama zozote kwako wewe? Wameshaona wenyewe na wamesema siku moja tu shemeji, labda akachoka au shemeji labda hivi. Lakini mimi kwa akili yangu na utashi wangu nimeona wewe una chuki. Kwanza upendi watu.
Sasa wewe umekuja kwenye pointi nzuri. Wale mimi sitaki kuwaona. Sitaki kuwaona hapo nyumbani.
Hapo ndo ilibidi useme, umezunguka sana.
Wao kama hizo story au kusukana sukana iwe sehemu nyingine. Hapa mimi sitaki kuwaona kwa sababu sitaki kujichosha. Sitaki kujichosha. Sababu haiwezekani nikakuta watu mmerundikana hivi nianze kupiga kelele niitikie salamu za watu lundo hivi niitikie salamu zao wote. Hiyo haiwezekani.
Hilo ndo loliacha.
Kwa hapa nimekusisitiza na nitakusisitiza tena.
Sawa, mimi nitawaeleza, nitawaambia.
Haya.
Usije ukawafukuza nikaja kupata aibu. Mwenyewe nitawaambia.
Rudi. Au nipaze sauti.
Usifanye hivyo bwana.
Wale wananichukia. So.